Sasa kwa makini namna ambavyo wanakuwa wanatengeneza nafasi, lakini bado ukuta wa Yanga umekuwa imara namna ya kuiweka ngome aliko mlinda mlango Metacha Boniface Mnata.
Pacome Peodoh Zouzoua, pasi moja mujarabu mno ndani ya box. Oh, internet! Clement Francis Mzize, haki ya mapema mno, anaambia akili mtu wangu. Shangwe zinatamalaki Young Africans. Ali Shabani kama afisa baro Young Africans anaambia twendeni, twendeni, tuendelee. Mashabiki wa Young Africans mapema mno wanapewa kile ambacho walitarajia kukipata, ni kama masiara vile. Ikawekwa pembeni kwa Pacome Peodoh Zouzoua kwa umahiri mkubwa sana. Hii ni standard ya kiwango cha juu. Clement Francis Mzize, what a goal! Ni ngumu mno kuiona Geoffrey Amos.
Kabisa. Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo amewekewa kwenye njia Pacome Zouzoua, moja kati ya viungo ambao ni wabunifu, ubunifu wa hali ya juu, super finish ambayo anakwenda
Yani mwili una akili inataka, mwili unakata. Wow, la bona pass amazing! Na bado mali ni ya Yanga. Kouassi Attohoula anamtafuta Pacome. Pacome! Happy birthday Young Africans! At the same time anatoa maelekezo Benjamin Yasukile. CCM kumbukumbu ya Sokoine ilipigwa la bona pass na ikafika pale ilipotakiwa kufika. Kouassi Attohoula Yao akamuona Pacome Peodoh Zouzoua. This time haikuwa nafasi kwa Yona Geoffrey Amos.
Kabisa. Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo iliwekwa kwenye njia Kouassi Yao, assist yake ya sita sasa kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, super finish kutoka kwa Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la
Jeremiah Juma Ali Mgunda ameitanguliza kule, anafanikiwa kupita Mbangula. Samson ameng'ang'aniwa na Metacha Boniface Mnata. Mwamuzi ataamua nini? Na anasema weka hapo. Huku bench
alikuwa ni mtu wa mwisho,
kwenye marejeo ya picha haikustahili kuwa penalty, ni foul ambayo ilichezwa nje ya 18.
alichezewa nje,
Hakuna VAR, labda ingemsaidia mwamuzi wakati Samson Mbangula kudondoka, alidondokea ndani ya box.
lakini faul ilichezewa nje ya 18,
Hapa ndio kuna sintofahamu. Arajiga ameamua kutoa nje into kujiridhisha zaidi kwamba vipi ile ulichokiona wewe kilikuwaje.
lakini
Haikuwa penalty, ni dhahiri shairi kuwa ni free kick.
alichezewa nje ya 18 kwa marejeo ya picha. Alichokifanya ni kumwadaa mwamuzi, akaenda kujirusha ndani ya kisanduku kiwa haelewi. Kadi nyekundu
Mwamuzi ametoa kadi nyekundu na alikuwa ni mchezaji wa mwisho Metacha Boniface Mnata. Ni tafsiri sahihi kabisa. Ukikubali kuwa ile ni foul, ni dhahiri bila shaka ile ni red card. Inakwenda kufanyika sabu ya lazima.
Kabisa. Na hapa ina
Team captain anajaribu kumwambia mwamuzi, mimi ndio nilikuwa mwisho ama nakwenda nje. Metacha Boniface Mnata,
sabu,
nani atatoka? Sabu ya lazima hii na si ya kiufundi tena. Farid Maliki Musa Shaha, utumishi wake umetosha, lakini ni kwa ulazima anakwenda nje. Alicheza mchezo uliopita kwa mafanikio sana.
moja kati ya maeneo mazuri kama watatumia vizuri Tanzania Prisons
Wanasema hakuna ukuta ambao ni mzuri kuzuia, ila mpigaji akikosea basi kakosea yeye. Nimemnukuu Amri Kiemba huyo. Jeremiah Juma Ali Mgunda analeta matumaini kwa jela jela kwa Jeremiah Juma Mgunda, kama hakimu akatoa hukumu.
kabisa. Moja kati ya wapigaji wazuri Jeremiah Juma Mgunda alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta ule.